Mpenzi wako wa kwanza kabisa, kwa nini mliachana?
Da, nilimkuta nakula romance na rafiki yangu. Ya, nilimkuta nakula romance na rafiki yangu.
Sema kweli.
Ya, ni kweli, na rafiki yangu kipenzi ambaye nilikuwa nampenda, ambaye nilikuwa namwamini.
Ni mazingira gani alikuwa?
Sehemu tu yenye uficho, yani kama kona alikuwa amesimama.
Mlikutanaje ndo mkaanza mahusiano?
Mimi nafikiri nilikutanaga naye nilikuwa nikienda chuo hivi kujisomea na nini. Nikirudi alikuwa na duka fulani hivi. Kwa nikipita pale nanunua vitu vyangu labda kama babrish. Kwa
Mnakaa na kulia timing.
ya mazoea alianza hapo, mambo poa. Ya, saidia namba yako nikampatia. Kwa hiyo
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Rahma, kama kawa.
kama kaa.
Nakuona.
Ndio nipo.
Sio umependeza. Mtoto umeiva sana.
Asante.
Au sio bwana? Amehusika nani hapo? Mbona umecheka sasa?
Amehusika bwanangu.
Aha.
Yeah.
Ah, mkono wa mzee baba. Au sio bwana? Hivi ukijipendezesha mwenyewe na akakupendezesha mwenzako kuna tofauti gani? Sawa.
Kujipendezesha mimi mwenyewe haiwezi kunipa labda like kufeel sana kwamba nimependeza. Na mwanaume wangu akininunulia kitu nikakivaa, lazima nitajiona nimependeza kwa sababu kimetoka kwa mtu ambaye nampenda.
We, ukinunuliwa kitu na mmeo, yaani unajiona umependeza kweli kweli kuliko ukijinunulia wewe.
Yeah, kwa sababu ya kujinunulia ni vingi. Kwa hiyo anachonunulia mume wangu naamini ndo kinanipendeza sana.
We. Rahma wewe. Sawa. Sanaa inasemaje kwa sasa hivi? Maana changamoto za sanaa ni nyingi sana. Sanaa unaionaje na una muda gani kwenye sanaa?
Kwenye sanaa na takriban mwaka mmoja. Na sanaa yangu mimi sidhani kama ina changamoto kwa sababu naenda kushoot, nikirudi naendelea na mishe zangu za hapa na pale.
Kwa hiyo hauoni changamoto?
Sio ni changamoto kwa sababu ya na relax, napata muda wa kupumzika, napata muda wa kufanya mambo yangu, kwa hiyo sio ni tatizo.
Kwa mara ya kwanza unaingia kwenye sanaa, mapokeo ya wadau yalikuwaje?
Kuna ambao aliniambia mimi mdogo nirudi shule, na pia kuna alioniambia siwezi, na kuna alioniambia kwamba unaweza, ukijipa nguvu utashinda. Yeah.
Okay. Kuna zile rushwa za ngono kwamba bwana nipe kwanza ndo mambo mengine yaendelee. Kwako ilikuwaje?
Kwa kweli siwezi kusema uongo kwa sababu bosi wangu Rutamani ndo ambaye amenifundisha sanaa.
Rutaman yule wa Kibenteni ya Kicheche?
Ndio Rutamani wa Kibenteni ndo amenifundisha sanaa. Hajawahi kuniambia vitu kama hivyo, nafikiri hajawahi.
Kwa hajawahi kugusia kwamba nipe kwanza ndo?
Hajawahi, ila sijajua makundi mengine huko, ila hapa mimi sio kuambiwa hivyo.
Hapo na miaka mingapi? Au ndo watoto 2000?
Mtanisamee, miaka yangu siwezi kusema kwa kweli.
Hapa kwa Rutaman umefanya kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Ni kazi nyingi sana, ni nyingi kwa sababu kuna Love Bite ndo kazi yangu ya kwanza kwa Rutaman. Kuna Tarzan, kuna Drunk in Love, kuna Moyo, kuna Atia pia, na hii Penzi la Mzee na Bosi na zingine nyingi yani, ya nikianza kuorodhesha hapa ni nyingi.
Bosi wako anasemaje namna unavyoshiriki sini mbalimbali?
Kuna wakati mtu anashuka kisanaa kulingana na mambo ya mahusiano aidha nyumbani. Kwa hiyo kuna muda nilishuka, lakini kwa sasa niko poa.
Kwa nini ulishuka?
Inatokea tu. Inatokea.
Malipo yakoje kwa upande wako? Maana kuna tetesi kwamba mabinti wengi mnatumikishwa kwenye sanaa, mnapewa masini mengi, mwisho wa siku malipo ni madogo. Kwako ikoje?
Kwangu haipo hivyo. Nafikiri ingekuwa hivyo.
Mnachezeshwa sana.
Kwa kweli binadamu anajua kuongea uongo. Sidhani kama kuna mtu anafanya hivyo, ila hapa kwangu malipo hapo poa.
Na ndio maana naweza kupendeza. Ningekuwa silipwi au ningekuwa nafanya kitu cha tofauti, sidhani kama ningelikuwa hivi. Malipo yapo sawa, yeah.
Okay. Labda kwa upande wako, sini gani ni ngumu kuicheza?
Sini ambayo ni ngumu. Mimi nafikiri sini ya kitandani ni ngumu kwangu.
Sini ya kitandani. Ugumu wake ni upi?
Ni ile unakutana na mtu anatakiwa ushoot naye, either sijamzoea, alafu naambiwa ushoot naye kama mpenzi wako. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa upande wangu.
Au ile kuvaa kanga moja, kuvaa dera moja, alafu naenda kumshikashika yule jamaa, humjui hakujui. Ile ndio inakupa ugumu ni?
Ndio. Inanipa ugumu.
Lakini ushawahi kucheza sini hiyo?
Ndio nishawahi kucheza nafikiri kama mbili hivi.
Ni za romantic hizo.
Romantic scene nimecheza mbili.
Unahisi nini unapokuwa unamshikashika jamaa?
Sifeel chochote. Sifeel chochote kwa sababu sina hisia naye, siwezi kufeel chochote.
Haijai kutokea labda siku moja director akasema kwamba hebu zimeni kamera, maana naona binti yetu kama hisia zimezidi.
Hapana.
Zimeni kamera kwanza.
Hapana, haijawahi kutokea.
Mpenzi wako wa kwanza kabisa, kwa nini mliachana? Umecheka sasa Rahma.
Ni swali gumu. Swali gumu. Kwa nini tuliachana?
Ugumu wake ni upi?
Kumzungumzia ex, at least kama bado nampenda. Tuliachana kwa sababu alikuwa na wanawake wengi, yani alikuwa ananidanganya vitu vingi afu mwisho wa siku havifanyi.
Alikuwa anakudanganya sana.
Alinidanganya kwamba atanioa, lakini hata barua yenyewe hakuwahi kupeleka, kwa hiyo alikuwa ni muongo.
Mlikutanaje ndo mkaanza mahusiano?
Mimi nafikiri nilikutanaga naye nilikuwaga nikienda chuo hivi kujisomea na nini, nikirudi alikuwa na duka fulani hivi. Kwa nikipita pale nanunua vitu vyangu labda kama babrish. Kwa
Mnakaa na kulia timing.
ya mazoea yalianza hapo, mambo poa. Ya nisaidie namba yako nikampatia, kwa hiyo hiyo mahusiano yetu yalivyoanza.
Na uliingia miguu yote miwili ama ilikuwaje?
Mara zote mpenzi wa kwanza mimi nafikiria tunaingia na miguu miwili, kwa sababu kinakuwa ni kitu kigeni kwako. Ya, kwa mimi nilimpenda kweli. Nilimpenda kweli tena sana.
Kwa hiyo muuza duka ndo alikufungulia dunia ya mapenzi na wala sio vijana wa chuo tena.
Kiasi, kiasi. Alinifungulia kiasi. Namshukuru kwa sababu alinifundisha vitu vingi. Ya, asingekuwa yeye nisingekuwa hivi nilivyo.
Kitu gani ambacho ulikuwa unajivunia sana ukiwa naye, hasa zile kauli zake na vitu vingine, ama labda mkiwa secret?
Simsemi kwa ubaya lakini alikuwa ananijali. Ananijali, alikuwa ananipa muda wa kuwa naye. Na kitu ambacho nilikuwa navutiwa naye, tulikuwa tunaenda kuangalia movie sehemu, ananinunulia popcorn. Najua mimi napenda sana crisps kula hivi. Ya vitu nakshi nakshi napenda.
Alikuwa anakununulia.
Ya, kwa hiyo
Basi unafurahi.
ndio nafurahi sana.
Kwa hata mimi nikikupa popcorn hapa nafanya muendelezo.
Hapana, hapana. Hapana, sio kihivyo, nitazipokea kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Okay, sasa ilikuwaje mkaachana?
Nafikiri ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Nilitengeneza party, nikaita ndugu jamaa na marafiki. Kwenye party wazazi wangu hawakuwepo lakini tumefanya party, kuna kipabu kipo, siwezi kutaja kilipo. Da, nilimkuta nakula romance na rafiki yangu. Yeah, nilimkuta nakula romance na rafiki yangu.
Sema kweli.
Yeah, ni kweli, na rafiki yangu kipenzi ambaye nilikuwa nampenda, ambaye nilikuwa namwamini.
Ni mazingira gani alikuwa?
Sehemu tu yenye uficho, yani kama kona alikuwa amesimama. Ya, ikiwa mimi ameniacha kwenye party, afu akawa kama anaenda chooni, kumbe walienda kukutana huko.
Kwenye birthday yako mpenzi wako alikuja, alafu mwisho wa siku akaenda kichochoroni ukamkuta na rafiki yako wapo romance.
Ndio.
Ndio, yani tukio lilitokea katika siku yangu muhimu na ndo ilikuwa siku yangu ya kuachana naye. Ya, kwa nilimkuta, kozi niliumia, lakini nikaona sina budi kumwacha mtu ambaye nampenda aende sehemu anapopapenda yeye.
Na hiyo rafiki yako ilikuwaje sasa akaingia kwenye mahusiano na mpenzi wako?
Da, sijaelewa mpaka dakika, yani mpaka sasa tunavyoongea hivi sijawahi kuongea naye na sijawahi kuonana naye.
Mpenzi wako.
Rafiki yangu, mpenzi wangu nishawahi kuonana naye ila sijawahi kumuuliza chochote. Ila rafiki yangu sijawahi kuonana naye.
Wakati mpenzi wako ulipomfumania sasa akiwa wanafanya nini? Romance tuseme. Sawa. Reaction ilikuwaje?
Ai. Kwa kweli nilipata maamuzi magumu. Niliweza kuchukua, kulikuwa kuna chupa pembeni. Nilitaka kumpiga rafiki yangu lakini nikafikiria, yaani tu before kama Mungu alinisaidia, nikaamua kutupa chupa ile chini, nikaondoka zangu na pati niliacha kama ilivyo. Sikuweza kumwaga mtu yoyote. Amekuja kuniambia nipo nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu.
Na pale kwenye party mama na baba walikuwepo?
Hapana, mama hakuwepo.
Ila marafiki zako wa chuo walikuwepo?
Ya, wote walikuwepo. Walikuwepo baadhi ambao ya nilikuwa na mazoea nao sana, walikuwepo. Sini ya kitandani ni ngumu kwangu.
Sini ya kitandani. Ugumu wake ni upi?
Ni ile unakutana na mtu anatakiwa ushuti naye, either sijamzoea, alafu naambiwa ushuti naye kama mpenzi wako. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa upande wangu.
Au ile kuvaa kanga moja, kuvaa dera moja, alafu naenda kumshika shika yule jamaa, humjui hakujui. Ile ndio inakupa ugumu ni?
Ndio. Inanipa ugumu.
Lakini ushawahi kucheza sini hiyo?
Ndio, nishawahi kucheza nafikiri kama mbili hivi.
Ni za romantic hizo.
Romantic scene nimecheza mbili.
Unahisi nini unapokuwa unamshika shika jamaa?
Sifili chochote. Sifili chochote kwa sababu sina hisia naye, siwezi kufeel chochote.
Haijai kutokea labda siku moja director akasema kwamba hebu zimeni kamera, maana naona binti yetu kama hisia zimezidi.
Hapana.
Zimeni kamera kwanza.
Hapana, haijawahi kutokea.
Lakini sawa, huyo ambaye unapangiwa ucheze naye sini za kitandani, sini za romantic, baadaye kuna muda mnapata mna chat chat kidogo, mwenzio pale kama nilizidiwa hivi.
Iliwahi kutokea mara moja hivi. Kuna scene ambayo nilicheza, alikuwa ni mgeni, alivyoondoka akanicheki. Ila hatukuchati masuala ya kitandani. Tulichati kufahamiana, ya hivyo.
Unaona vipi sasa, kwa nini tusingemaliza kabisa?
Hapana, hatukuzungumzia hivyo.
Unaweza utasema mbele ya nani?
Hapana, hatukuzungumzia hivyo.
Okay. Sawa. Nani alikuwa anakuzuia kuingia kwenye sanaa kati ya mama na baba?
Mimi nafikiri ni mama, kwa sababu kwa jinsi watu wanavyoongea kwamba sanaa ni malaya, sanaa yani uhuni, kwa alikuelimuia ugumu sana, lakini baadaye nilimuelewesha na mpaka sasa anavyoniona niko na mwaka mmoja kwenye sanaa. Hamna kitu ambacho kimebadilika kwenye maisha yangu, labda nimekuwa mjuaji, aidha nimekuwa na wanaume wengi. No, hajakiona. Kwa hiyo kwa sasa hana shida.
Na imani mambo ya mahusiano kwako sio kitu kigeni. Sio kitu kigeni kabisa kwako Rahma.
Sio kitu kigeni sana.
Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye mapenzi, mambo ya dunia sasa, kuona dunia ya ulimwengu.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.